Yaani wakati wao wana mbinu hizi, sisi unajua sisi Simba lazima nijitape. Sisi kwa nini tunafanya vizuri kwenye mashindano haya? Sisi tunatumia medani za kimapambano tunapokwenda kwenye mashindano haya. Sisi hatuendi kitoto. Mashindano haya, unajua Afrika bado Afrika yana mbinu nyingi za nje ya uwanja. Nakumbuka Azam walichofanyiwa pale. Mataifa ya Kiarabu mnajua mwaka jana na Al Masry mmeona vurugu zile. Sisi tuna uzoefu. Na sisi unajua kwa sababu kuna watu walikuwa wanajiita kimataifa, lakini no doubt kwamba Simba ndo klabu ya kimataifa kwa matokeo, kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumejipanga, wala hatuendi kitoto Swaziland. Mimi na hakika ukiacha mashabiki watakaotoka hapa, tutakuwa zaidi ya Watanzania kati ya 300 mpaka 400 pale Swaziland. Hawa wengine hawa ni kuhakikisha kwamba yale mapambano ya nje yanakaa sawa. Swaziland wametupongeza sana, wamepata huduma zote na nini, lakini tunayo historia yao na tunajua. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa kamili, hatuendi kitoto. Beki wetu wa kulia mpya anasajili leo mchana, tayari ameshapimwa, vipimo vya afya vimekubali done, mazungumzo yamekamilika leo mchana baada ya sala saa 8 anasajili klabu ya Simba. Kwa hiyo taarifa mtazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Simba. Na sisi ni Simba, sisi ni timu kubwa, tumejipanga, na kuna Watanzania wengi wako Johannesburg wanaoishi pale, wataungana na sisi kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo. Muhimu ni dua na sala kwa wale watakaokuwa nyumbani, sababu mwisho wa siku Mungu ndo anaamua. Sisi tutafanya jitihada za kibinadamu, tutadhibiti mbinu zao, lakini Mungu ana kudra yake. Kwa hiyo naomba dua na sala zao za Watanzania kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwenye mchezo wa Jumapili. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.